الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa Jumada Thania mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea na mukaddima huu wa Sheikh Bazmul hafidhahullahu taala, akimtetea Sheikh Al-Albani rahimahullah. Qala: qabulu hadithi rawi majhuli lhal wa i'timaduhu tawthiq Ibn Hibban rahimahullah. Masala ya pili wanaosema dhidi ya Sheikh Al-Albani ni kukubali hadithi ya mpokezi ambaye hali yake haijulikani. Kabulu hadithi rawi majhuli lhal, kukubali kwake hadithi ya mpokezi ambaye hali yake haijulikani kwamba ni dhaifu au ni thiqa au ni vipi, yeye anakubali hadithi ya huyo majhuli lhal. Kadhalika wa'timaduhu tawthiq Ibn Hibbana rahimahullah, pia kutegemea kwake tawthiq ya Ibn Hibban rahimahullah. Ibn Hibban mmoja katika maulamaa wa hadithi, lakini ilikuwa ni katika mutasahilin, si wale mu'tadilin au mutashaddidin. Kwa wanasema pia Sheikh Albani anategemea tawthiki yake huyu, akisema rawi ni thiqa, yeye Sheikh Albani anafuata kauli ya Ibn Hibban. Qala wa hadhi Sheikh Bazmul yaqul wa hadhihi min almasail allati nusiba fiha al-Albani ila at-tasahul duna dalilin sahihin alaiha. Hii ni katika masala ambayo ananasibishiwa Sheikh Albani tasahul, wepesi wake, bila dalili sahihi inayoelezea hiyo masala hiyo. Idhil waqi anna al-Albani rahimahullah radda fi akthara min mawdhi'in ala man ya'tamidu tawthiq Ibn Hibban rahimahullah lirawi. Asema ilivyo ni kwamba Sheikh Albani rahimahullah alikataa katika sehemu nyingi, alimkataa anayetegemea tawthiki ya huyo Ibn Hibban rahimahullah anavyomfanya ni thika rawi. Wa wasafa Ibn Hibban bitasahul, Sheikh Albani amemsifu huyo Ibn Hibban rahimahullah kwamba ni mutasahil, kwa hakufanya hivyo, hakuchukua au hakumtegemea, hakutegemea tawthiki yake kama wanavyodai hawa. Qala lakinahu rahimahullah nabbaha anna ar-rajula alladhi yanfaridu Ibn Hibban rahimahullah bitawthiqihi wa yarwi anhu aktharu min thiqa. Lakini Sheikh Albani rahimahullah alifahamisha kwamba mtu ambaye yanfaridu Ibn Hibban rahimahullahu bitawthiqihi, Ibn Hibban ni peke yake anayemfanya ni thika mtu huyo, na anapokea kwake, wayarwi anhu aktharu min thiqa, na wanapokea kwa mtu huyo zaidi ya thika mmoja. Walam yati bimatnin munkarin, wala hajaleta matni ya hadithi ambayo ni munkar. Annahu sadiqun saduqun yuhtaju bihi, amemsema mtu huyo kwamba ni mkweli sana na hutolewa hoja. Walam yatanabbah ila hadha ba'd alfuqala fudala fanusiba ash-shaykh ila at-tanaqud, hakuzinduka kwenye hili baadhi ya maulamaa bora, akanasibishiwa shekhe ila tanaqud, kwenye kupingana maneno yake. Lakini Sheikh Albani amefahamisha hilo kwamba rawi mpokezi wa hadithi, ikiwa Ibn Hibban anasema ni thika, lakini kuna watu wamepokea kwake zaidi ya thika mmoja, wala hajaleta hadithi ambayo ni munkar, huyo anaitwa ni saduq yuhtaju bihi, hutolewa hoja kwa hadithi zake.
Ameelezea hivyo. Sasa hapo ndipo nusiba sheikhu ila tanaqud, akanasibishiwa shekhe kupingana na kugongana maneno yake. Qala waqad aqada al-Albani fi muqaddimati kitabihi Tamam al-Minna alqaidata al-khamisa wa unwanuha adamu li'timadi ala tawthiq Ibn Hibban. Sheikh Albani ameweka mlango katika mukaddima wa kitabu chake Tamam al-Minna, akaweka katika alqaidatu alkhamisa unwani yake kutotegemea tawthiki ya Ibn Hibban. Ameweka mlango huo adamu li'timadi ala tawthiq Ibn Hibban, kutotegemea tawthiki ya Ibn Hibban. Wa mimma qalahu fiha, na katika maneno yaliyosema katika mlango huo, innal majhula biqismaihi la yuqbalu hadithuhu inda jumhuri lulama, mtu asiyejulikana kwa mafungu yake mawili, kwa vigawanyo vyake viwili, majhulul hal wa majhulu sifa, haikubaliwi hadithi yake kwa kundi la maulama. Amebainisha hivyo. Waqad shadha anhum Ibnu Hibban faqabila hadithahu, Ibnu Hibban ametoka katika kiasi hicho akakubali hadithi ya huyo majhul alhal, wahtaja bihi, akaitolea hoja, wa auradahu fi sahihihi, akaileta hadithi hiyo katika kitabu chake Sahihi Ibn Hibban, fi Sahihi Ibn Hibban. Thumma naqala al-Albani rahimahullah an al-Hafidh Ibn Hajar wa Ibn Abd al-Hadi rahimahumullah ma yuakkidu dhalik. Kisha Sheikh Albani akanukuu kutokana na al-Hafidh Ibn Hajar na Ibn Abd al-Hadi rahimahumullah yanayosisitiza hilo, kutotegemea tawthiki ya Ibn Hibban, maa ziyadati tahqiqin wa tadqiqin minhu hafidhahu llah, pamoja na kuzidisha uhakiki katika jambo hilo na kuliingilia ndani jambo hilo, hafidhahullah rahimahullahu Sheikh Albani rahimahullah. Thumma dhakara ba'd al-amthila ala man dhakara Ibn Hibban fi thiqat, kisha Sheikh rahimahullah akataja baadhi ya mifano katika mifano aliyoitaja Ibn Hibban katika hao thiqat waliotegemewa kwake. Walam yarwi anhu ghairu rawin dhaifin au majhul, na hajapokea kwa thika huyo asiyekuwa mpokezi dhaifu au huyo majhulul hal. Thumma nabbaha ila anna aljahalata alainiya wahdaha laysat jarhan inda Ibn Hibban, kisha akaelezea kuwa jahala alainiya kutojua kwa dhati ya mpokezi peke yake, hii si jarhi kwa Ibn Hibban. Waqala waqad izdadtu yaqinan bidhalik ba'da an darastu tarajuma kitabihi aldhuafa, nimezidisha uhakika kwa hilo baada ya kusoma tarajum ya kitabu chake Aldhuafa. Waqad balagha adaduhum qurabata 1400 rawin, imefikia idadi yao hao dhuafa karibu na wapokezi 1400, wapokezi ambao ni dhuafa madhaifu. Falam ara fihim man ta'ana fihim biljahala, sijaona katika wao aliyewajeruhi kwa jahala kwamba hawajulikani hali zao. Allahumma illa arba'atan minhum, isipokuwa wanne katika wao. Lakinahu ta'ana fihim biriwayatihim almanakira walaysa biljahala, lakini aliwajeruhi mapokezi hao wapokezi hao kwa kupokea kwao ahadith munkara, si kwa jahala. Aliwafanyia jarhi kwa kuwa mapokezi hao wamepokea hadith munkar, sio kwa jahala. Wahaka asmaahum wa kalamahu fihim, chukua majina yao na maneno yake kwao. Thumma qala al-Albani wal khulasa anna tawthiqa ibn Hibbana yajibu an yutalaqa bikathirin min at-tahaffudhi wal hadhar. Ufupi wa maneno yake Sheikh Albani anasema kumtegemea Ibn Hibban ni lazima kupokelewe kwa kujihifadhi sana, walhadhari, na kutahadhari sana, Limukhalafatihi fi tawthiqihi lilmajhulin, kwa mukhalafa wake wa kuwafanya ni thika wapokezi wasiojulikana. Ibn Hibban amewafanya ni thiqat wapokezi ambao hawajulikani hali zao, kwa lazima kuangalia tawthiki Ibn Hibban, akabainisha hilo. Lakin laysa dhalika ala itlaqihi kama bayanahu al-allamatu al-Muallimi fi at-Tankil, lakini hilo si kwa kuachilia moja kwa moja kama alivyoibainisha hilo al-Allama al-Muallimi katika kitabu chake At-Tankil mujalladi wa kwanza safha 37 baada al-400 ila 38 baada al-400 maa taaliqi alayhi, pamoja na taaliki yangu juu ya hilo. Thumma qala waraji lihadha albahth raddi ala Sheikh al-Habshi fa innahu kathiru li'timadi ala man wathaqahu Ibn Hibban fi al-majhulin. Asema hivyo Sheikh Albani, rejelea bahthi hii, radi yangu nilivyomrudi huu Sheikh al-Habshi, kwani yeye anamtegemea sana huyo Ibn Hibban katika tauthiki yake kwa hao maruwati wasiojulikana hali zao. Sheikh Albani alimrudi huyo Sheikh al-Habshi, alikuwa akimtegemea sana Ibn Hibban kwa wapokezi ambao ni majhulin. Sasa vipi atakuwa yeye anategemea tauthiki Ibn Hibban? Tumefahamu sio? Wa inna mimma yajibu at-tanbihu alayhi aidan annahu yanbaghi an yudhamma ila ma dhakarahu al-Muallimi amrun akharu ham, katika mambo ambayo ni lazima kuyaelewesha ni kwamba inatakikana kukusanywa na kuongezewa kwa haya aliyotaja huyu al-Muallimi, kuongezewa jambo jingine muhimu. Araftuhu bilmumarasati lihadha alilm, nimelijua jambo hilo kwa kufuatilia sana ilmu hii. Qalla man nabbaha alayhi, ni wachache waliolifahamisha jambo hilo. Wa ghafala anhu jamaahiru tullab, wanafunzi wengi, kundi la wanafunzi wengi wameghafilika nalo. Wa huwa anna man wathaqahu Ibn Hibban wa qad rawa anhu jam'un min athiqat wa lam ya'ti bima yunkaru alayhi fahuwa saduqun yuhtaju bihi. Anasema rawi ambaye au mwanawachuoni ambaye amemtegemea Ibn Hibban katika tauthiki yake na wamepokea kwake kundi la thiqati wengi wengi, maulama maruwat thiqati wamepokea kwake na hajaleta hadithi munkar, huyo ni saduq, ni msema kweli, na yuhtaju bihi, hutolewa hoja hadithi zake. Anna man wathaqa Ibn Hibban wa qad rawa anhu jam'un min athiqat wa lam ya'ti bima yunkaru alayhi fahuwa saduqun yuhtaju bihi. Wa binaan ala dhalik, kwa kuzingatia hayo, qawaitu ba'd alahadith allati hiya min hadha alqabil, nimezitia nguvu baadhi ya hadithi ambazo ziko katika upande huu, ka hadithi al-ijli fi salah, kama hadithi ile ya kufanya kitonge ngumi ile katika sala, kuinuka kwa hivi. Sheikh Albani yeye ameisahihisha hadithi ile, lakini baadhi ya maulama wanasema sio sahihi. Anasema kama hadithi hii, fatawahama ba'dhu an-nashiina fi hadha al-ilmi annani naqadtu nafsi wa jaraitu Ibn Hibbana fi shudhudhihi wa dha'afa huwa hadith al-ijl. Asema wakadhania baadhi ya vijana wa ilmu hii, vijana ambao wanaosoma ilmu hii ya hadithi, kwamba mimi nimefanya munakadha nafsi yangu, nimeipinga nafsi yangu, nikapita mapito Ibn Hibban katika ushadhi wake na kuidhoofisha hadithi hii ya Ijil. Ulama wengi wanaidhoofisha hii kuinuka hivi eh? Lakini Sheikh Albani ameielezea katika kitabu chake hiki kama itakavyokuja katika Sifatu Sala. Waqad aada al-Albani ila at-tadlili ala sihhati ma jara alayhi athnaa kitabihi Tamam al-Minna Fi raddihi ala ba'dhi alfudala, amerudia Sheikh Albani kutolea dalili usahihi wa yale aliyoyapita katikati ya kitabu chake Tamamil Minna katika kuwarudi kwake baadhi ya maulamaa bora. Fahadha alladhi jara alayhi al-Albani rahimahullah laysa min at-tanaqudhi fi shay, hili alilopita Sheikh Albani rahimahullah si katika kupingana lolote, hajapingana, maneno yake hayajapingana katika hili, walhamdulillah. Kama annahu laysa min at-tasahul, kama ilivyo kwamba hii si katika tasahul, bal amrun jara alayhi jumhuru ahli alilmi, ni jambo ambalo wamepita juu yake kundi la watu wa ilmu ya hadithi. Aqada Ibn Abi Hatim fi kitabihi Aljarh wat-Ta'dil baban tarjamatuhu babun fi riwayati thiqa min ghairi almat'uni alayhi annaha tuqawihi wa an almat'uni alayhi annaha la tuqawihi. Ibn Abi Hatim katika kitabu chake Aljarh wa Ta'dil ameweka mlango ambapo unwani yake babun fi riwayati thiqa an ghairi almat'uni alayhi annaha tuqawihi. Huu ni mlango katika mapokezi ya alim mwanawachuoni thiqa kupokea an ghairi almat'uni alayhi, kwa mpokezi ambaye hajajeruhiwa, annaha tuqawihi, kwamba riwaya huyo thiqa inamtia nguvu huyu ghairi almat'uni alayhi. Kadhalik wa anil mat'uni alayhi annaha la tuqawihi, na kwa huyu aliyejeruhiwa kwamba riwaya yake huyo thiqa haimtii nguvu. Thumma qal sa'altu abi an riwayati thiqat an rajulin ghairi thiqa mimma yuqawih qala idha kana ma'rufan bidhu'fi lam tuqawwihi riwayatuhu anhu wa idha kana majhulan nafa'ahu riwayatu thiqati anhu, ikiwa huyo mpokezi ni mwenye kujulikana kwa udhaifu, mapokezi ya thika huyo hayatamtia nguvu mpokezi huyu dhaifu. Wa in kana majhulan, akiwa mpokezi huyo hajulikani, nafaahu riwayatu thiqati anhu, mapokezi ya rawi ambaye ni thika yatamnufaisha akubalike huyo majhul. Mwaelewa? Mwanifahamu sio? Haya ni mambo ya hadithi eh? Kwa hiyo itakiwa ilikuwa kwanza tusome kwanza ilmu ya hadithi tujue nani mat'un nani ghairu mat'un, lakini wacha twende hivyo hivyo, mtafahamu kidogo kidogo. Hiyo kufahamu kidogo, umefahamu kidogo ndio inayotakiwa hiyo. Ukifahamu sana hutakuja, hutakaa hapa kwenye darsa. Qala Ibn Abi Hatim sa'altu Aba Zur'a an riwayati thiqat an rajulin mimman yuqawi hadithahu, nilimuuliza Abu Zur'a kuhusu mapokezi ya thiqat, maulamaa wanaotegemewa wamepokewa kwa mtu ambaye yuqawi hadithahu, hutia nguvu hadithi yake. Qala la amri qultu Alkalbi rawa anhu Thauri, mmoja katika maruwati anaitwa Alkalbi amepokea kutokana na yeye Alimam Sufyanu Thauri. Qala innama dhalika idha lam yatakallam fihi alulamau, hilo ni wasipomzungumzia rawi huyo mpokezi huyo, maulamaa hawakumsema kwamba ana jarhi na kumjeruhi na kumtani. Wa kana Alkalbi yutakallamu fihi, huyu Alkalbi alikuwa akisemwa na maulamaa wa hadithi. Qala Ibn Abi Hatim rahimahullah, qultu li abi ma ma'na riwayati Thauri an al-Kalbi wa huwa ghairu thiqatin indahu, nini maana ya mapokezi ya Thauri kupokea kwa Alkalbi wakati huyu Alkalbi si thiqa kwa Imam Sufyanu Thauri, vipi amepokea kwake? Qala kana Thauri yadhkuru riwayata an al-Kalbi ala al-inkar wat-ta'ajjubi fataallaqu riwayatahu anhu wa in lam takun riwayatuhu anil kalbi qabulahu lahu. Asema alikuwa alimamu Sufyanu Thauri akitaja mapokezi kutokana na huyu Alkalbi ala linkari, Kwa kumkanusha, wataajubi, na kumshangaa riwaya zake huyu Alkalbi. Fataallaqu riwayatahu anhu, wakafungamanisha mapokezi yake kutokana na Alkalbi. Wa in lam takun riwayatuhu anil Kalbi qabulahu lahu, japokuwa hayakuwa mapokezi yake Alimamu Thauri kutokana na Alkalbi kwamba kumkubalia mapokezi yake, si kwamba alikuwa akikubali, alikuwa akimsikiliza kwa kuyapinga mapokezi yake na kuyashangaa, si kwamba anamfanya ni thika Alkalbi na kupokea hadithi zake. Waqala Ibn al-Qattan rahimahullah an Said ibn Muhammad ibn Jubair la yu'rafu haluhu wa in urifa nasabuhu wa baituhu, haijulikani hali yake Alkalbi ijapojulikana nasaba yake na nyumba yake. Warawa anhu jam'un, wamepokea kutokana na yeye kundi la mapokezi. Falhadithu liajlihi hasanun la sahih, kwa hiyo hadithi kwa ajili ya kwamba kuna jamii la ruwatu wamepokea kwake, hadithi zake itakuwa ni hasan, sio sahihi. Qala Adh-Dhahabi rahimahullah aljumhuru ala anna man kana min almashayikh qad rawa anhu jamaa wa lam yati bima yunkaru alayhi anna hadithahu sahih. Kundi la maulama wa hadithi kwa mtu ambaye ni katika mashaikh na wamepokea kutokana na yeye kundi la maruwati na hajaleta hadithi munkar, hadithi yake huo ni sahihi. Aljumhuru ala anna man kana min almashayikh qad rawa anhu jamaa wa lam yati bima yunkaru alayhi anna hadithahu sahih. Kundi la maulama wa hadithi kwa mtu ambaye ni katika mashekhe wa hadithi na wamepokea kutokana na yeye kundi la maruwati, hajaleta hadithi munkar, huyu hadithi yake ni sahihi. Wa hadhihi nususu tufidu anna riwayata thiqa an arrajuli alladhi la yu'rafu bijarhin wa ta'dil mimma yuqawihi. Nususi hizi zinafahamisha kwamba mapokezi ya mwanawachuoni ambaye ni thika akipokea kwa mtu ambaye hajulikani kufanyiwa jarhi na taadil ni katika jambo ambalo linamtia nguvu huyu asiyejulikana. Ikiwa kuna thika amepokea kwa mtu ambaye la yu'rafu bijarhin wala ta'dil, hajulikani kwamba kuna maulama wamemfanyia jarhi au wamemfanyia taadil, hilo ni katika linalomtia nguvu rawi huyu. Wa mahallu hadha wala shakka idha lam yati bimatnin munkar, mahali pa hili na hakuna shaka asipoleta matni ya hadithi ambayo ni munkar. Munkar ma rawahu dhaifu mukhalifan lima rawahu thiqa, hadithi munkar ni dhaifu, mpokezi dhaifu ameipokea hadithi hiyo halafu akawa khalif thiqat, watu ambao ni thika wanategemewa katika hadithi. Yeye mwenyewe ni dhaifu halafu amewakhalifu au thiqat, hadithi yake huo ni munkar. Fakaifa idha mdhafa ila dhalik tawthiqu Ibn Hibban, vipi ikiongezewa na hilo tawthiqi ya Ibn Hibban? Faidhan jara al-Albani ala hadha, faidha jara al-Albani ala hadha yuqalu anhu mutasahil. Vipi akipita Albani juu ya hili anaambiwa ni mutasahil, wakati ni jambo ambalo linajulikana kwa maulamaa wa hadithi. Almasalatu thalitha ta'diluhu li ba'dhi ruwati dhuafa. Masala ya tatu ni kuwafanya waadilifu baadhi ya wapokezi madhaifu, kuwafanya ni waadilifu baadhi ya wapokezi wa hadithi ambao sio thiqat, ni dhuafa. Fahadhihi da'wa, haya ni madai. Idh la yastati'una an ya'tu birawin wahidin ujmi'a ala dha'fihi wa jaa al-Albani wa addalahu hakadha. Asema haya ni madai tu yao, sababu hawawezi wakaleta mpokezi mmoja ambaye maulamaa wamewafikiana udhaifu wake, halafu akaja Sheikh Albani akamfanya mpokezi huyo ni mwadilifu. Walete, anasema hawawezi kuleta hata mpokezi mmoja Ambaye maulamaa wamewafikiana udhaifu wa mpokezi huu, halafu akaja Sheikh Albani addalahu, akamfanya mpokezi huu dhaifu kwamba ni adili, ni mwadilifu. Walete mpokezi mmoja hawawezi. Qala na'am tajidu al-Albaniya yuaddilu rawiyan. Imeandikwaje kwenu, rawin au rawiyan? Rawin, rawin, haielekei kusema rawin hapa. Naam, tajidu al-Albaniya yuaddilu rawiyan ukhtulifa fi tawthiqihi wa jarhihi. Utampata Sheikh Albani anamfanya rawi ni mwadilifu ambaye ukhtulifa, pamekhtalifiana katika kumfanya ni thika au kumjeruhi. Yeye Sheikh Albani huyo anamfanya ni adli. Wa huwa hinama yurajjihu at-ta'dila, wakati Sheikh Albani anapotia nguvu kumfanya ni mwadilifu, innama yurajjihuhu bilmurajjihati almu'tabara inda ahli alilmi, anapomfanya huu anamtia nguvu bimurajjihat, kwa vyenye kutia nguvu vingi vinavyozingatiwa na ahlul ilmi. Wayutabiqu alqawaid allati jara alaiha alulama fi aljarhi waltadil, halafu anatekeleza misingi ambayo wamepita juu yake maulama katika jarhi na ta'dil. Fahuwa yuqaddimu aljarha ala at-ta'dil, yeye anatanguliza jarhi kuliko ta'dil. Ikiwa kuna ikhtilafu ya maulama, wengine wanamfanya ni adil, wengine wanamfanya wanamjeruhi, inayotangulizwa hapa ni jarhi kuliko hiyo ta'dil. Wala yuqbalu aljarhu illa mufassara, jarhi haikubaliwi kwa mpokezi isipokuwa jarhi iliyofasiriwa. Iliyofasiriwa vipi? Huu ni dhaifu, ni kadha kadha, ni mrongo, ni kadha, anaelezea ile tafsiri ya jarhi yake. Lakini kumjeruhi jarhi tu, hadha majruh, bila kubainisha sababu, hiyo jarhi hiyo haikubaliwi. Qala wa idha juriha rawi bijarhin wa dhahara lahu annahu laysa bijarih lisababin min alasbab u'tubira dhalik, mpokezi akijeruhiwa kwa jarhi ikadhihiri kwamba huyo aliyemjeruhi si jarih, si mwenye kujeruhi wenzake, kwa sababu moja katika sababu nyingi, utubira dhalika, huzingatiwa hilo. Kuna maulamaa maalumu hao wa jarhi na taadili, si maulamaa wote. Kuna maulamaa maalumu hao inasikilizwa jarhi yake, akisema huyu hafai, basi watu wote wanafuata kauli yake, huyu anafaa, watu wote wanafuata kauli yake kwamba huyu anafaa. Kuna maulamaa maalumu wa jarhi na taadil. Sheikh Albani akamsifu Rabiu Sunna, Sheikh Rabi bin Hadi Umair al-Madkhali rahimahullah, kwamba ni alimu, ni kiongozi wa jarhi na taadil katika zama hizi. Qala wa yuqbalu aljarhu almujmalu fi haqqi man lam tathbut adalatuhu, inakubaliwa jarhi ya jumla kwa haki ya mtu ambaye rawi ambaye haujathubutu uadilifu wake, hapo jarhi ya jumla inakubaliwa, lakini kwa mwingine lazima aljarhu almufassar ndiyo inayokubaliwa. Wa yurai tafsila fi hali kulli rawin, pia Sheikh Albani anaangalia tafsil, upambanuzi katika hali ya kila mpokezi, muttabi'an juhdahu wa taqatahu, hali ya kufuata juhudi zake na uwezo wake, anafuata kalama aimmati aljarhi wat-ta'dil, maneno ya maimamu hao wa jarhi na ta'dil. Khudh ala sabili almithal, asema chukua kwa njia ya mfano Ismail ibn Ayyash, taqra'u fi tarjamatihi jarhan mutlaqan wa ta'dilan mutlaqa. Huyu Ismail ibn Ayyash mmoja katika maulama wa hadithi, utasoma katika tarjama zake jarh mutlaq iliyoachiliwa, pia ta'dil mutlaq, wa tafsilan fi halihi, na kupambanua katika hali yake. Kupambanua ni vipi? Fahuwa idha rawa an shamiyin dhabit wa idha rawa an ghairihim la yadhbatu. Akipokea kwa Shamiyin, wapokezi wa Sham, huyu anakuwa ni dhabit hafidh, lakini akipokea kwa wengineo anakuwa si hafidh.
Falalbani i'tamada tafsila fihi, Sheikh Albani ametegemea hii tafsil kwamba akipokea kwa Shamiyin inapokubaliwa hadithi zake, akipokea kwa wengineo hazikubaliwi, anakuwa la yadhbutu. Walam yaqbal aljarha almutlaqa wala ta'dil almutlaqa, hajakubali jarhi moja kwa moja wala hajakubali taadil moja kwa moja. Anakubali hii tafsil kwamba akipokea kwa Shamiyin hapa anakuwa sawa, akipokea kwa wengineo sio sawa, hazichukuliwi hadithi yake. Pili, Abdullah ibn Lahia. Abdullah ibn Lahia huyu ni katika maulama wa hadithi aliyekuwa ni thika, aliyekuwa ni kadhi kule Misri. Taqra'u fi tarjamatihi jarhan mutlaqan wa ta'dilan mutlaqan wa tafsila, unasoma katika tarjama yake jarhi moja kwa moja na taadil moja kwa moja iliyoachiliwa, pia na tafsil. Yatabayanu minhu dhabtuhu lima rawa qabla ihtiraqi kutubihi wa usulihi. Tafsil inabainika uhifadhi wake kwamba alikuwa ni dhabit kwa aliyopokea kabla ya kuteketea vitabu vyake, wa usulihi, na misingi yake. Hapa alikuwa ni dhabit, alikuwa akihifadhi vizuri vitabu vyake kabla havijateketea. Wa dhufu dhabtihi ba'da dhalik, na udhaifu wa hifadhi yake baada ya kuteketea vitabu vyake, ikawa anatoa hadithi kwa hifadhi yake, ikawa hifadhi yake ni dhaifu. Pale mwanzo alikuwa akitegemea vitabu vyake vipo, lakini vitabu vyake kwa bahati mbaya vikateketea, ikawa anategemea hifadhi yake, hifadhi yake ishakuwa dhaifu. Hapa aliyopokea baada ya kuteketea vitabu vyake haikubaliwi. Aliyopokea kabla ya kuteketea vitabu vyake anakuwa hapa inakubaliwa hadithi yake. Utaona hadithi nyingi zina Abdullah ibn Lahia dhaif hadithi kwa sababu ya huyu, hiyo aliipokea baada ya kuteketea vitabu vyake, lakini hadithi aliyoitoa kabla ya kuteketea vitabu vyake, hadithi hiyo ni sahihi. Hadha huwa tafsil. Wal Albani ya'tamidu hadha tafsila fi hali Ibn Lahia. Sheikh Albani rahimahullah anategemea tafsili hii katika hali ya huyu Abdullah ibn Lahia, fayaqbalu mimman rawa anhu qabla ihtiraqi kutubihi, anakubali hadithi alizozipokea kabla ya kuteketea vitabu vyake. Wala yaqbalu mimman rawa anhu ba'da alihtiraqi, wala hakubali hadithi aliyopokea kutokana na huyu Ibn Lahia baada ya kuteketea vitabu vyake, illa fi shawahidi walmutabaat, isipokuwa katika shawahid, ikiwa kuna ushahidi wa mpokezi mwingine thika amepokea hadithi kama hii hii au ilikuwa na mutabaa kwa maruwati wengine, hapo ndio itakubaliwa hadithi hiyo. Wal amthila ala hadha kathira, na mifano ni mingi katika hili. Lastu ara hajatan ila tatwil bidhikriha. Sheikh Bazmul anasema sioni haja ya kurefusha mifano, kutaja mifano mingi. Wa haluhu fi dhalika la yunsabu ila tasahuli inda man tafakkara wa ansafa. Huwa hali ya Sheikh Albani katika hilo hanasibishi kwenye tasahul kwa anayefikiria vizuri na akawa mwadilifu katika maneno yake. Nadhani tukomea hapa. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.